Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراط الله مستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wal intifa wa fadu wal istifada wal hathu ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa dalalati ala alkhair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Saidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha tena leo kwa siku kama leo katika darasa letu la leo la tafsir muyassara. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisin mukhlasin birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, tulikuwa tumemalizia suratu Duha. Duha inafungua mlango ya sura fupi fupi, na leo tukigusia sura nyingine yenye kujulikana kama suratu Layl. Ndugu zangu Waislam, suratu Layl yajulikana kwa sura ya walaili idha yaghsha. Yenyewe sura yaitwa kwa jina ya suratu Layl, inayo ni sura kwa taratibu ya musahafu ni sura ya 93, hivyo hivyo ni sura ya 9 kwa taratibu nuzul, yani kwa taratibu ya kuteremuka Qur'an, baada ya suratul Ala na kabla suratul Fajr ndio ikateremuka suratul Layl. Na suratul Layl, ndugu zangu Waislamu, ni suratu Makia, sura iliteremuka mji wa Maka. Suratul Layl, ndugu zangu Waislamu, ni sura ambayo inafafanua, inakuja baina ya suratu Shams na suratu Duha. Tukipata mazingatio hapa tutakuta kama suratu Layl, Layl inamaanisha usiku kwa Kiarabu, na suratu Layl inakuja baina ya suratu Shams na suratu Duha. Ama suratu Shams bado hatujaipitia. Shamsu kwa Kiarabu kwa maana ya jua, na duha yetulipitia katika kabla hii sura tulizungumza ni asubuhi, ni asubuhi kunapopambazuka ndio inaitwa duha. Sasa suratu Layl, ndugu zangu Waislamu, tunapata mazingatio hapa, tutaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta suratu Layl ya kumaanisha usiku katikati ya Shams, na shamsi tukipata shamsi ina dalili ya kuonesha mchana, ni dalili ya mchana, na leili inakuja ndio usiku, kisha sura yenye iko baada ya suratu Layl na ndio suratu Duha ni sura ya kupambazuka kwa asubuhi au kwa mchana. Hapa tutapata kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza alivyoumba dunia. Kwanza tunaanza na mchana, kisha yaingia usiku. Suratu Shams ni ya kabla suratu Layl. Tunaanza na mchana suratu Shams, kisha inaingia Layl. Layl ndio sura hii tutazungumzia leo, inaingia usiku, sura ya usiku. Kisha baada ya suratu Layl yaja suratu Duha, yani yaja sura ya kupambazuka tena asubuhi ili ipate kuanza mchana. Maana yake tunakuta ile rotation ni mchana kwanza ndio inaanza, kisha inaingia usiku, kisha inaingia tena inaanza siku nyingine ya mpya, siku yake ya pili inaingia ni mchana nyingine ya pili. Suratu Layl ina makusudio mbili ndani yake. Sura nzima tutaizungumzia, inayo aya 21. Hizi aya zote tutakavyozizungumzia zote zina makusudio mbili, zina makusudio mbili. Makusudio ya kwanza ya suratu Layl, makusudio ya kwanza inakuja kwanza kukamilisha kufaulu kwa watu waliozungumziwa katika suratu Ash-Shams. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qad aflaha man zakkaha. Inakuja kwanza kukamilisha kufaulu. Suratu Leili hii inakamilisha wale waliokuwa wakizungumziwa waliofaulu katika suratu Shams, inakuja kukamilisha. Na hivyo hivyo kuonesha hasara kwa wale waovu, wale wenye hawakutenda mazuri, kuonesha uovu na sehemu wanaelekea sehemu sio nzuri. Na maksudio yake mbili, annasu fi dunya fariqani, yani watu katika dunia wako katika makundi mbili. Sura nzima tutazungumzia hapa inagawa watu katika dunia makundi mbili. Kundi la kwanza ni kundi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawafanyia wepesi katika mambo yao yote, kwa kuwa walikuwa wakisifika na masifa nzuri. Waliposifika na sifa zilizokuwa nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanyia wepesi katika mambo mazuri, katika mambo yao yote hapa duniani, na siku watafariki na siku ya mwisho, na hivyo hivyo kuandaliwa malipo mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kundi la pili ni kundi lenye watu wenye kusifika na sifa isiyokuwa nzuri, na mwisho wao wanakuwa hali yao inaishia kuwa sio nzuri. Hiyo ni hapa duniani. Hiyo ni makusudio ya kwanza ya hii sura, Suratul Laili. Na makusudio ya pili ya Suratul Laili ni hao sasa watu, ni malipo ya hii makundi mawili siku za mwisho. Hii makundi mawili siku ya mwisho, tunapata kundi la kwanza ni kundi waliofaulu, kundi za waliofaulu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kuwatukuza kwa kuwa walikuwa wakisifika na sifa iliyokuwa nzuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaandalia malipo mazuri siku ya mwisho. Walifikia vipi kwa hayo mazuri? Walifikia vipi kutekeleza yale mazuri? Kwa kuwa walikuwa wakisifika na sifa ya kutoa katika yale mazuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawajalia. Wakati unaona ndugu zangu Waislamu, wapupia roho yako yapupia kufanya jambo la kheri, jua kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuchagua miongoni mwa watu anawataja katika hii sura. Tutakuja kuwaona katika hii sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja ndani yake. Na hivyo hivyo malipo yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya mwisho, hao walikuwa wakisifika na sifa ilikuwa nzuri na tabia ilikuwa nzuri, walikuwa wakipupia kufanya mambo mazuri. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu. Alhamdulillah, fadhal. Naam, fadhal, ahlan. Masha. Walikuwa wakisifika katika sifa zilizokuwa nzuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yao, yani siku ya mwisho, imma aljannatu abadan wa imma an-nar wal billahi abadan. Imetakuwa siku ya mwisho ni pepo kwa waliofaulu katika hii dunia na kufanya mambo mazuri, inakuwa ni pepo ya milele kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kuwarahisishia njia ya kufanya mambo mazuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatia katika miongoni watakaofaulu. Na ima fariku malipo mbaya ya adhabu, walikuwa katika sifa zilizokuwa sio nzuri, ubakhili. Mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaneemesha nayo, wakatilia ubakhili, hawakutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal-laili idha yaghsha. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anaanza kwa kuapa. Kiapo ya kwanza anaapa pindi usiku unapokuwa mkubwa na unafinika kila kitu. Wanahari idha tajalla. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuapa na mchana unapopambazuka. Mwenyezi Mungu anaapa na mchana unapoingia na kila kitu ikawa waziwazi, kila kitu yaonekana, yani kila kitu ikapambazuka kwa mwangaza ya mchana. Na hapa tunapata kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulivyozungumza katika suratu Duha, viapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haape kwa ajili ya kuapa abathan au coincidence tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaapa juu ya kuapa, Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa, kuna sababu ya kuapa, na nataka sisi tufokalize, yani tujaribu kuchukua mazingatio katika kwa nini Mwenyezi Mungu anaapa. Maana yake unasubiri jambo linakuja baada ya viapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anaendelea, wama khalaqa dhakara wal untha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuapa kwa alomuumba mwanaume na mwanamke, na hapa inakusudiwa damu. Tunaona katika viumbe ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi tunakuta ile couple haikosekane, lakini wanachuoni wanazungumza wama khalaqa dhakara wal untha. Kwa hii aya wenye kukusudiwa hapa ni binadamu, kwa kuwa binadamu wao ndio walikalifishwa. Binadamu walikalifishwa kutenda mema. Tukasema minyama kuna, tunapata hivyo hivyo kwa minyama kuna uume na uke iko, lakini hawajakalifishwa chochote. Ndio wanachuoni wakasema ma khalaqa dhakara wal untha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikusudia ni wanadamu. Wama khalaqa dhakara wal untha. Naam, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumzia aliyowaumba, aliyomuumba mume na mke. Hapa tutapata kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaonesha utukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba mwanaume na mwanamke. Yaani teknolojia tunayozungumzia kila siku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yenye haifananishwe wala hailingane na binadamu yoyote. Kuumba mwanaume na mwanamke, kwanza tunarudia, wote wanatokana na mada moja, wanatokana na mada au matere moja, mwanaume na mwanamke. Lakini je, kwa nini huyu akaja mwanamume? Kwa nini huyu akaja mwanamke? Ile ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoumba atakavyo. Unakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema ndani ya Qur'an katika suratul Shura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu man yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukura au yuzawijuhum dhukuranan wa inathan wa yaf'alu wa yakhluqu Allahu man yasha innahu alimun qadir. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mumiliki wa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamiliki mbingu na ardhi, anamjalia, anamruzuku yoyote kati yenu wasichana peke yao, na hivyo hivyo anaruzuku atakaye msichana au binti au mvulana peke yao, au anakupatia wewe watoto, baadhi ya watoto ni wasichana na baadhi ya watoto ni wavulana, wa vijana. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba atakavyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoumba, anataka, akitaka kukupatia wasichana peke yake atakupatia wasichana atakavyo. Akitaka kukupatia wanaume peke yake atakupatia wanaume peke yake. Au ana melange. Mwenyezi Mungu anakupatia kijana, anakupatia hivyo hivyo binti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba atakavyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea, wama khalaqa dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta, hakika juhudi zenu, kwa hakika juhudi zenu bila shaka ni tofauti tofauti, hakika juhudi zenu bila shaka ni mbalimbali mbali. Unakuta kati yenu kuna wale wenye kufanya mema, kufanya wema uliokuwa mwingi sana, anafanya yeye katika mambo mazuri, anafanya iko katika mstari wa kwanza, anafanya mambo mengi mazuri. Na kuna kuta kati yenu kutakuwa wale watafanya mambo mazuri kati kwa kati, na kuna wale watafanya mambo mazuri ndogo kidogo peke yake. Hivyo hivyo unakuta wale wenye kufanya mambo mabaya hivyo hivyo tuwakuta wako, na kila watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kutokana na yale waliofanya. Ndugu zangu Waislamu, tukiishia kwa hii aya kutokana na wakati wetu ya mwisho, tutaendelea Suratul Layl. Ni sura iliyokuwa na fadhila kubwa, iliyokuwa na mazingatio kubwa, ikigawa watu katika makundi mawili. Na tujitahidi ndugu zangu Waislamu, pindi tunasikia tafsiri kama hizi, ima wewe ujikute uko katika kundi gani, kundi nzuri au kundi ya wale wasiokuwa wazuri, basi natakikana kwa wale wazuri walifanya nini ili kufikia ile uzuri, na wale wabaya walisifika na sifa gani mbaya ili kuwa katika wasiokuwa wawe katika sifa mbaya. Ndugu zangu Waislamu, maneno ya Mwenyezi Mungu ni pana, maneno ya Mwenyezi Mungu ni makubwa, na sisi tunagusia ni ile kidogo uchache kuwafikishia, ili tuwe tukisoma swala, katika sala zetu tusome aya za Mwenyezi Mungu Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, tuwe tumeyafahamu yenye tunayazungumzia, tunayamuomba Mwenyezi Mungu, tunasoma mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqa haqa warzuqna ittiba'a wa arina batila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afa minkum.